Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Tupo tumekutana na vijana wavumbuzi wengi sana, vijana ambao wamepatikana kwenye projekti hii. Nimekutana na mwanadada, ataniambia majina yake. Dada, mambo, unaitwa nani?
Poa, naitwa Lilian Munuo.
Lilian Munuo, wewe ni mvumbuzi kijana, umegundua nini?
Mimi ni msanii, nachora picha, picha za penseli na pia natengeneza picha za uzi na
Ndio.
Asante sana. Kwa maana hiyo changamoto ambayo ulipitia hautataka wengine wapitie, kwa sababu
misumari. Picha nzuri kama hizi na hii hapa chini.
Okay.
umesha stepping stone, umeangalia ulipita wapi na wapi.
We kutokana na idea yako hii ya kutengeneza hivi vitu, kwanza idea ilikujaje?
Nilipitia changamoto ambayo kipindi anaanza hapakuwa na vitu kama hivi.
Actually idea niliona mahali.
Asante sana.
Ndio.
Naomba tuendelee mbele kuona ni jinsi gani ambavyo
Mimi ni msanii niliyejifundisha mwenyewe na much practice.
Ndio.
Kwa nilipoona mahali nikapenda, nikaona kwamba kitu kama hiki naweza nikatumia aina hii ya art kutengeneza vitu vizuri na vizuri zaidi.
hapa tulipo tunapigaje hatua kuendeleza. Our theme today says fostering innovation and creativity in Tanzania's middle income economy. Kwa hiyo kwa namna gani tunaweza tukaendeleza sasa hili swali, na wengine wote tukae tulifikirie, sio panelists wetu
Kwa kuanzia hapo nikaanza kutumia creativity yangu kutengeneza picha zaidi na zaidi.
Okay, unajua kwa Tanzania kuleta vitu vya tofauti kidogo na kuchukua muda watu kukuelewa.
tu watajibu, lakini ni kwa namna gani tunaweza tukafikia uchumi wakati fostering innovation.
Wewe ilikujaje unaweza ukasema nianze hii lakini Watanzania watanielewa kweli?
Karibu sana, naomba nianze na Madam Lilian pale.
Haukupata changamoto kama hiyo?
Changamoto kama hizo zipo, lakini mimi kama msanii,
Ndio.
Asante.
hichi ni kitu ninachokipenda. Nilichukua vyote hivyo nikaweka pembeni, nikasema naamua kufanya hivi.
Kwa upande wangu ninachokiona, changamoto iliyokuwepo ni kwamba ni upatikanaji wa taarifa sahihi.
Watakaonielewa watanielewa, wasiponielewa watanielewa baadaye.
Tuje kwenye material. Hii material labda ni unaagizia wapi au ni vitu ambavyo vinapatikana Tanzania hapa hapa?
Upatikanaji wa taarifa sahihi. Lakini naomba nijivunie kwa sasa kwamba taarifa sahihi zipo,
Kwa hizi ni vitu ambavyo vinapatikana Tanzania.
Ndio.
Na ni mostly hapa ni hardware materials.
zinatolewa na zinapatikana mpaka kwenye mitandao.
Ndio.
Kwa wale ambao wanapenda au wanatamani kujua au wanaona kwamba ni muda sahihi wa kutengeneza ile idea ambayo
Ni material ambazo zinapatikana, mtu unatengeneza. Na kwa mfano
Kwa mfano wewe kwa kutengeneza kitu kama hichi hapa, inakuchukua siku ngapi au inakugharimu muda gani?
yuko nayo na ili ikashiwe vizuri, anatafuta taarifa hizo kwa wakati sahihi.
kutengeneza kitu kama hichi haichukui muda, lakini the thought process, yani ile idea mpaka kuitengeneza iwe na kuja kutengeneza kitu kama hiki ndio kinachochukua muda.
Lakini changamoto iliyokuwepo wengi si wafuatiliaji, participation kwa vijana wetu si wafuatiliaji, lakini kwa sasa hivi tunaelekea vizuri.
Ndio.
Lakini kitu cha pili ni kwamba kuwa na teamwork kwa sisi taasisi zote, taasisi za serikali na taasisi zisizo za kiserikali, kuona ni namna gani tunafanya kazi pamoja, tunashirikiana, tunajenga nyumba moja ya Tanzania.
Lakini nikishapata ile idea, nikaipicture ile idea, nikaamua hii idea, hii picha itakuwa hivi. Nikishamaliza yote hivyo, nikija kutengeneza picha nakuwa ni kama vile namalizia, lakini the thought process inachukua muda. Yaani mpaka kuja kupata na idea kitu kama hiki, unajua like inachukua muda sana.
Okay.
Kwa tunashirikiana kwa namna gani na kwa wakati gani, na nani aweze kutambua
Wewe ni mshiriki ambaye ulishiriki mtandaoni au ni huko hapa chuoni?
Mimi nilishiriki mtandaoni.
wajibu wake, na tuweze kutimiza wajibu
Unatokea wapi?
Moshi Kilimanjaro.
hizi kwa wakati sahihi na kwa upesi, kwa sababu ni kazi ambayo tunaifanya, ni passion ambayo tumeiona, ili tuweze kufikia malengo sahihi.
Moshi Kilimanjaro. Tuambie kwa mfano kama unataka kuuza hii bidhaa yako, hapa ilivyokamilika hivi unaiuza shilingi ngapi?
Kwa hii picha,
Lakini zaidi ya pale, ningependa
Ndio.
kwa picha zangu nauza kutegemeana na size na design.
pia kuchukua nafasi hii kuwashauri vijana, lakini kujishauri
Ndio.
Size hii na
Ndio.
hata sisi tuliopo katika kusaidia au tunaowezesha hayo kufocus, kwamba kuwa na focus ambayo tunaweza tukatambua nini tunataka, tufikie, mahali gani tunaweza kufikia, tuweze kuhama kutoka
design hii hii hapa nimecombine acrylic painting na string art. Kwa bei yake itakuwa ni zaidi because it's a new idea. Kwa price ya picha kama hii kutokana na size yake ni 50,000.
Okay.
uchumi wa kati huu tuliopo.
Unawashauri nini labda kijana ambaye ameona ubunifu wako na anataka kujifunza au anataka kufanya kitu kama unachofanya wewe, unamshauri nini?
Asante sana. Naomba niende nikuulize tena swali hili. Ni kwa namna gani tunaweza tukapata kushirikiana, kujifunza kushirikiana hapo, ni kwa namna gani sisi tunaweza tukaendelea mbele kwenye suala lingine la ujuzi na ubunifu.
Namshauri kwamba pambane. Na mimi natamani sana ningekuwa na uwezo wa kufundisha watu wengine nao waweze kufanya kama mimi, lakini kwa sasa sina miundombinu sahihi because kwa mimi nafanya kazi zangu nafanyia on a digital platform.
Karibu sana. Asante. Jambo kubwa ni kwamba
Ndio.
Sina office or anything, I work in the comfort ya nyumbani.
ni vizuri ubunifu wowote uwe na mlengo,
From home natengeneza vitu kama hivi. Kwa sasa siwezi nikaahidi nikasema labda naweza nikawa natoa masomo because sina a specific place.
na changamoto kubwa tunazoipata,
Ndio.
ubunifu tunaupata kwenye taarifa
Kwa for right now labda tunaweza like, kwa kweli hapo ni pagumu.
na tunaufanyia kazi pasipokuwa na mlengo.
Na so hizo ndo challenge zenyewe zilizopo sasa.
Kwa hiyo ikatokea sponsor, ukapata sponsor wa kukuwekea ofisi, wa kukuwekea.
Maana yake nafanya ugunduzi kwanza, alafu ndio naishawishi jamii.
Kwa hiyo unaahidi utawafundisha vijana wengi na wengi wachukue ubunifu wako, si ndio?
Kama nilivyosema, teknolojia nyingi sana ziko kwenye library sasa
Na ni actually ni kitu ambacho kiko on plan.
Yeah.
hivi na unaweza kufanya chochote
Kutengeneza a place ambayo tuta incubate watu na kuwa mentor na kuwa train
kufuatana na maelekezo yaliyoko kwenye
Ndio.
vitu vya kufanya vitu wanavyovipenda, especially art.
library, lakini ni vyema kuwe na jamii
Okay. Haya bwana.
Maana mtu kama mimi nimejifunza, mimi nilikuwa napenda kuchora kuanzia utoto.
inayokusukuma wewe kwenda kufanya vile, ili kile kitu
Ndio.
Na sijaachaga, lakini ni kitu ambacho nilikuwa naendelea naendelea, nikiona picha ya aina ya kitu nitakaa nitajifunza.
unachokifanya unakipeleka kwa fulani ambaye anakihitaji ili akijaribishe.
Ndio.
Jamii ikishakukubali tu umetoka, kuhitaji mtaji mwingine.
Hatukuwa exposed na vitu michoro or anything. Lakini kulingana na kupambana kwangu nikafika hapa nilipo.
Mtaji namba moja ni mteja.
Na naamini kuna watoto wengi ambao watoto hata watoto who are greater artists lakini hawana opportunity.
Hiyo ndio changamoto ya wabunifu wengi, wagunduzi wengi,
Of places za wao kwenda kuwa mentored na kuwa trained kuboost their
Mm.
creativity.
Ah, okay, asante sana kwa muda wako na natumaini kama Business Startup Center imekuonyesha hapa, natumaini utakuwa mtu mkubwa zaidi ya hapa.
Amina.
Ah, asante dada.
Asante.
Asante sana. Brother, kwanza ongera na pole.
Asante, asante sana.
Wanakuita nani?
Ananiita Abdalla Swale Suna kutoka hapa Arusha.
Ndio, ulikuwa una present nini hapo kwa Dar es Salaam?
Mimi niko na present mfumo ambao unaitwa Cashew Trading Management System.
Ndio.
Ulikuwa ni mfumo ambao unasimamia wana usimamizi wa trading ya korosho kutoka kule Mtwara.
Wow, okay. Tukiangalia competition ya hii hapa ilikuwa competition nzito sana. Wewe ni challenge gani ambayo umekutana nayo ukasema ah, hii hapa siwezi kuisahau bwana?
Cha kwanza ningependa kuwapongeza everyone, wamekuja na idea nzuri sana.
Ndio.
Na idea zote ziko innovative na ni kweli ziko challenged.
Ndio.
Kikubwa kila mtu amekuja na idea. Whatever idea iko challenge, iko innovative, ni changamoto na pia ni opportunities. Kwa kikubwa sana nilichokiona ni kwamba guys wamekuja na idea nzuri na ambao wanaweza kupata opportunity kwa uwekezaji wao. Yeah.
Wote tunajua kwamba hii Business Startup Center imeongeza changamoto mpya kwenye hata akili yako. Je, ukitoka hapa una kipi cha kuambia vijana ambao ni wavumbuzi au ni wajuzi?
Kikubwa kama mtu ana idea au ana kitu ambacho anatamani kukifanya, asiogope kutoka.
Ndio. Mm.
Aweze kushiriki kwenye hubs kama hizi, there kuna opportunity nyingi.
Mm.
Kwa usijifungie ndani.
Mm.
Kijana una idea nzuri, kuja kwenye ukisikia innovation kama hizi, event kama hizi, just go and nenda kupresent idea yako.
Mm.
Hakuna idea kijinga wala nini. Idea yoyote ile inaweza ikamtoa mtu kimaisha.
Ah, kwa hiyo unatuahidi nini sisi wa Tanzania? Je, idea yako tutaanza kuiona inaanza kufanya kazi sasa?
Idea yangu actually itaweza kufanya kazi kwa sababu tumeshafanya research, tumeshakutana na wahusika wenyewe ambao wako kwenye hizo trading za korosho.
Yeah.
Kwa kikubwa kilichobakia sasa hivi ni piloting, kutest mfumo and then kuauthorized. Kwa na furaha kusema kwamba mimi niko kwenye ile matumaini ya kwamba 80% ya mfumo wangu utatumika Tanzania na itasaidia wananchi wengi sana.
Okay, shukran sana na hongera pia.
Asante sana.
There's lack of water need to be applied, it should be applied into the entire farm, but only this part. So I've designed a system right there, and let's assume it measures moisture and there's no. Now you see it applying water to this part because it sees there's no water here. And I've implemented a drip system and an irrigation system, which is so effective that will make sure it take the water to the source into the tank, and it will check every time if there's water in the tank, and if there is, it should be applied into the tank to the maximum of 100%, and if there isn't, it should be applied. So for example, these are two moisture sensors. What I'm trying to do here is this will measure if the water is 30% and this if it's 100%. Now, if the water is 30%, we keep putting the water into the tank up until it's 100%, and then it will switch off the motor so that the tank is full now. And now, if the moisture sensor senses that there's enough moisture into the land, it starts the irrigation system automatically. And then I've integrated a weather station system, which will take into account the air, the humidity, and the temperature of the surrounding farm, and it will give me the report right here. You see it says sunrise 45%, humidity 46, temperature is 25, air quality is 2403 parts per minute. And I've implemented the entire system using solar.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.